Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika FARAGHA TV, ambapo hapa ni FARAGHA TV, karakana ya upekuzi, ambapo tunahakikisha kwamba tunakupasha na kufahamisha yote ambayo yanazidi kujiri humu nchini na hata katika rubaa za kimataifa. Jiunge nami, ni mimi wako niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Karibu sana katika matukio ya hivi punde. Huku maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza yakizidi kushuhudiwa, mpenzi mtazamaji, katika maeneo mbalimbali ya taifa, huku mamia ya vijana wakijitokeza katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanashiriki katika maandamano hayo, maandamano ambayo ni ya amani. Ni kwamba katika maeneo mbalimbali humu nchini siku ya leo, ambapo vijana wengi wamejitokeza kwa idadi kubwa sana kushiriki maandamano haya, ni kwamba kumezidi kushuhudiwa uharibifu wa mali, huku baadhi ya maduka yakifujwa na vile vile mali yakipotezwa pamoja na kuteketezwa. Huko mjini Mombasa, mpenzi mtazamaji, kama unavyopokea, hizi ni picha za moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Mwembe Tayari, ambapo maandamano yale yamezidi kushuhudiwa mjini humo. Na ni kwamba katika maandamano haya ambayo vijana walijitokeza kwa amani, yasemekana kwamba mtu mmoja aliweza kupigwa risasi, na inasemekana kwamba risasi hii ilitokea huenda ikawa imepigwa na wale maafisa wa polisi, au ikawa pia kuna wale wanaosema kwamba huenda ilipigwa na mtu mmoja anayemiliki bunduki ambaye ni mwekezaji katika eneo hilo, na hivyo basi ikasababisha zogo katika eneo hilo, ambapo wale na kuanza kuteketeza magari. Maandamano ambayo yalianza kwa amani kubwa sana yalishuhudiwa mjini Mombasa, tofauti na maeneo mengine. Vijana wengi sana waliweza kujitokeza na amani kama inavyoshuhudiwa ni kwamba tunashuhudia hata vijana wakiwaelekeza na kuwaongoza polisi kuwapeleka katika maeneo ya salama. Hivyo basi vijana hawa wamekuwa na amani sana. Hata hivyo, kutokana na kupigwa risasi, vijana hawa walihakikisha kwamba nao pia wameweza kuteketeza magari matatu katika eneo hilo. Humu mjini Nairobi pia maandamano yamezidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali, na vile vile yasemekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuumizwa sana na maafisa wa polisi, hususan katika barabara ya Wabera kule. Vile vile katika maeneo ya Kimathi, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuweza kuwatawanya vijana. Nasi tunazidi kufuatilia taarifa hizi ili kuhakikisha kwamba tunakuletea moja kwa moja kutoka eneo hili ili tuweze kukufahamisha kinachojiri katika maeneo mbalimbali. Huko mjini Eldoret vile vile maandamano nayo yanazidi kushuhudiwa. Maandamano haya ambayo yalianza hapo asubuhi, wiki jana maandamano haya yalitatizwa na wahalifu wanaoaminika kwamba walikuwa wamelipwa na mwanasiasa ambaye hakutajwa, waliokuwa wanazunguka mjini humo wakiwa na mishale, na ni kwamba ni swala ambalo linaonekana kuwakera sana wakaaji wa eneo hilo. Na hivyo basi baada ya tukio hilo, siku ya leo waandamanaji pia waliweza kutokea mjini Eldoret, na baada ya kutokea kuna moto ulioshuhudiwa katika klabu ambacho kinamilikiwa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, ambapo kwamba katika eneo hilo ni waandamanaji wanaaminika kwamba walikuwa wamefika sehemu hiyo. Kumbuka kwamba wiki jana katika maandamano klabu hii vile vile ilikuwa imevamiwa na mali ya bei ghali ikaweza kuchukuliwa kutoka eneo hilo. Hivyo tunazidi kufuatilia taarifa hizi, na hizi picha ambazo unaipokea kwa sasa ni picha ya moja kwa moja kutoka mjini Nakuru, ambako pia waandamanaji wengi sana wameweza kujitokeza. Vile vile unavyoshuhudia ni kwamba hawa ni maafisa wa kuzima moto ambao wamefika pale mjini Mombasa kuhakikisha kwamba wanazima moto ambao unateketeza magari katika eneo hilo, ambapo maandamano makubwa sana yamezidi kushuhudiwa katika eneo hilo. Mjini Nairobi nako ambapo ndio unapokea picha hizi sasa. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Nairobi, mjini Nairobi CBD, ambapo waandamanaji wamefika huku wakiwa wameyabeba majeneza. Majeneza haya wanaeleza kwamba ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba wameudhika sana na kubugudhika kutokana na mauko au mauti ya baadhi ya waandamanaji ambao wameuliwa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi, na ndio maana walikuja majeneza huku katika maeneo haya kuhakikisha kwamba wanaeleza lalama zao. Hivyo maandamano yanazidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kwamba maandamano haya yalianza vijana wakiupinga mswada wenye utata ule wa fedha wa mwaka 2024, na hata baada ya mswada huo kutupiliwa mbali bado maandamano hayo yanazidi kushuhudiwa. Nasi tunazidi kufuatilia taarifa hizi ili tukupashe, tukufahamishe, tukujuze yote yanayojiri. Kumbuka ni mimi wako Sudi Sheikh Mungai Kagoya.